Nimekuwa na case ya divorce kotini. Tulikosana na mke wangu kutoka, tuliseparate initially kutoka 2012. That the date we separated and we could not agree on any matter. Tukakuwa kila mtu anaishi kivyake. Tangia wakati huo iliendelea na ule mfurugano, msosano wa kindani, ikaharibika zaidi 2014 tarehe 2 alipojaribu kuniua kutumia kisu. Kwa neema ya Mungu nikaponyoka, na tangia wakati huo kila mtu amekuwa akiishi kando na yule mwingine. Tumekaa kwa huo muda wote niking'ang'ana na kushughulikia watoto wangu, kwa maana watoto wangu niliwapatia kipaumbele. Sikutaka wapate shida kwa maana kwa vile tumekosana na mama yao. Nikaendelea na kuwashughulikia mpaka wakakuwa watu wanakaribia kuwa watu wazima. Zile vitu zenye tulifanya tukakosana ambazo ni kufanya nyumba yangu kama nyumba ya ukahaba, ilikuwa kila wakati wanaume wanakuja wa kila aina, hata ndio tukosane kabisa kabisa. Hiyo 2012 nilikuwa nimepata condoms zimejaa kwa pit latrine yangu ya nyumba zikiwa zimejaa na kila brand, kila aina, ishara ya kuonyesha hiyo nyumba imekuwa kama inatumika kama mahali pa ukahaba. Na kwa hiyo sababu mimi kama Mkristo hatungeishi pamoja na singekubali kuendelea na maisha kama yale. Baadaye ya kuweka ile case ya divorce, niliiweka Milimani Law Courts Nairobi, mwezi wa 7 2017, ya kuja kukuwa na hearing. Hiyo date yenye tulipewa hearing date, waka apply High Court, file irudishwe Mwingi, kwa maana Mwingi walikuwa wameweka case ya ile reactionary case on that barely a week after nilimserve na petition papers ya divorce. Akaweka children's case number 7 Mwingi Law Courts, ambayo ilikuwa tu ni ya kunizuia nisiendelee na defense na petition divorce, kwa maana walijua sina hali ya uwezo vizuri wa kifedha na walitaka kunidrain financially so that I could not continue with the matter. Sign. Baadaye mwezi wa 8 tarehe 15 nilipokea simu kutoka kwa rafiki yangu moja, akanijuza kwamba kuna warrant of arrest imetolewa ambayo itanihitaji nikamatwe niletwe kotini Mwingi. Sikujua ni nini na ni nini imetokelezea. Nikapiga simu Mwingi Registry, Law Courts Registry, nikaambiwa ni kweli kuna warrant imetolewa, kunikumbusha kwamba yale maneno nilizungumziwa na Mayango Ndisia Kiavwa kwamba nisidhani kama nitaponyoka kwa sababu yeye anakulanga na magistrates na wanakunywanga chai pamoja, hakuna mahali kesi yangu itapata kuamuliwa kwa uhaki. Haya yote ni miaka 4 imepita, nimekuwa nikisumbuka, nikihangaishwa, kutolewa warrants bila sababu, kuniambia sababu umeangusha kesi yetu ya watoto yenye tulikuwa tunataka tupatiwe pesa kutoka kwa serikali, ujue na wewe sasa tunakuua, hata mali yote itamilikiwa na mwanamke. And hiyo ni kudhibitisha kabisa yeye ndiye amekuwa strong sponsor ya kila kitu. So kwa hivyo mimi ningeomba na hitaji langu ama ombi langu ni hii kesi ya divorce ambayo imekuwa ikizungushwa ikizungushwa kwa miaka 4, imekuwa kotini inazungushwa zungushwa, inatoka Nairobi Mwingi. Ningeomba hii kesi ipate kuwa concluded, iishe, nianzishe maisha yangu, nipate hii cause ni divorce matter na yenye watu hawezi wakalazimishwa kuishi kulingana na Biblia ambayo mimi ni muumini. Ni zile vitu zinatakikana, evidence yenye inatakikana ni usherati iko mpaka amezaa mtoto nje ya ndoa, nimempata na wanaume, nimewataja. Kwa hivyo ningeomba hii kesi ya divorce ipate kuisha, nipate kuanzisha maisha yangu upya, nianzishe na yeye aende akaanzishe maisha yake, ama aendelee na masponsor wake, kwa maana yeye tayari ako na watu wa kuishi na yeye na wanamsponsor, ukiona wanamfinance mpaka kunihangaisha. Kwa hivyo mimi nipate nafasi yangu pia kama Mkristo kuanzisha maisha yangu upya, nioe, niendeleze na niendeleze familia yangu.
Kwa maana siwezi nikafanya kama divorce ama certificate of marriage iko in force until the divorce is determined. Or I'm bound by the certificate and I would like the certificate to be nullified for me to be free man.